Wakala wa barabara nchini TANROADS wametakiwa kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwa wazawa kwenye miradi ya ujenzi wa barabara na kuwawezesha vijana kupata ajira kwa lengo la kuinua uchumi wa wananchi. Waziri wa Ujenzi Abdallah ULEGA ametoa agizo hilo alipokuwa wilayani Same mkoani Kilimanjaro katika hafla ya kumkabidhi mkandarasi China Communication Construction Company mradi wa ujenzi wa barabara ya Ndungu Mkomazi yenye urefu wa kilomita 36 itakayotengenezwa kwa kiwango cha lami, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa serikali kuhakikisha uwepo wa maendeleo na ufanisi katika sekta ya usafirishaji na usafiri. ULEGA amesema ujenzi wa barabara hiyo utaondoa kero ya usafiri, pia kuimarisha na kuchochea kasi ya uchumi, kilimo, biashara na utalii, hususan kwa wananchi wote wa wilaya ya Same, kanda kaskazini na pwani. Kutokana na umuhimu mkubwa wa ujenzi wa barabara hiyo utakaorahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji, amesisitiza vijana wa maeneo yanayopitiwa na mradi wa ujenzi kuchangamkia fursa za ajira zitokanazo na mradi huo.
Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea kero ya usafiri kwa kujenga na kuboresha mtandao wa barabara na madaraja ili kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji na usafiri. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, ni imani yetu ya kwamba ujenzi wa barabara hii itawaondosheni kero, itapunguza muda wa kusafiri kati ya hapa na sokoni na mnapokwenda kupata huduma zingine. Kwa hivyo ni matarajio itashusha hata gharama za usafiri. Kama mtu alikuwa anasafiri kwa umbali huo labda kiasi cha shilingi 10,000, maana yake ni matarajio yetu gharama hiyo itapungua. Ndugu zangu wanasame, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi mnaoishi katika maeneo haya ya Same na Korogwe wote pamoja na hizi halmashauri zetu, shughuli za kiuchumi zitaimarika mara baada ya ujenzi huu. Lakini ninafahamu kwamba wakati wa ujenzi huu wako vijana wengi watapaswa wapate ajira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wetu wa wilaya na wakandarasi wako pale, ninawakabidhi kazi. Na Engineer Besta, wewe na timu yako ya kusimamia mradi huu, ni matarajio ya kiongozi wetu, jemedari wetu, kinara wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hizi fedha zinazokuja kujenga bilioni 59 ambazo tumekwisha kumlipa bilioni zaidi ya 5 mkandarasi, kazi zote zinazohusu kubeba vibarua na hata zenye utaalamu, wa kwanza kutazamwa ni vijana wa Kitanzania wanaoishi katika maeneo haya. Hatutarajii kuona mnabeba wafanyakazi kutoka maeneo mengine kuja kufanya kazi ya namna hiyo. Wapeni kipaumbele vijana walioko maeneo haya walio tayari kufanya kazi ya namna hiyo. Hili jambo naomba nilisisitize na lichukuliwe kwa uzito mkubwa.
Awali mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alisema ujenzi wa barabara hiyo inayopita kwenye idadi kubwa ya wananchi wilayani humo utarahisisha maisha na kuibua fursa za kiuchumi. Barabara ya Ndungu Mkomazi ni moja ya barabara muhimu hapa nchini Tanzania, hususan katika shughuli za maendeleo zinazochochea uchumi wa nchi kupitia kilimo, utalii na biashara. Na kwa kuliona hilo, serikali imeshakamilisha malipo ya awali ya takriban bilioni 5.8 kwa mkandarasi ili kuanza rasmi ujenzi wa kilomita 36 kwa kiwango cha lami.